Katika hii video naenda kuonyesha jinsi ya kujisajili katika exchange FMC Pay. Mfano naenda kubonyeza linki yangu ambayo ni hii hapa. Linki hii hapa. Hii. Nikishaibonyeza hii link itanipeleka huko kwenye browser. Huku itaload, itakuja kama hivi. Kwenye username hapa hivi utajaza jina ambalo unahitaji kulitumia username, yani tuseme jina kama la utani tuseme. Mfano mimi hapa naweza nikaweka hapa King. Email, unaweka email yako ambayo ipo kwenye simu. Mimi tuseme naweka hii. Hii hapo. Password, una create password yako. Mimi naweka hii. Hiyo hapo. Unaweka tena password uliyoiweka hapa juu, ndio unakuja tena kuiweka hapa. Unaweka vile vile. Inakuwa hivyo. Hapa hivi kwenye refferal code itakuja yenyewe automatic ukishabonyeza link ambayo nitakuja kuwapa hiyo link. Alafu utakuja kubonyeza pa register. Register error. Error hii unaona hapa hivi wameandika the username must be at least 6 character. Maana yake nini? Hii hapa username yangu mimi ina character 4 ambavyo KING 1 2 3 4. Hivyo hapa inabidi niongeze ili niwe eligible. Naweza nikaongeza namba au herufi, ila mimi napenda kuongeza namba ili ziwe 6. Register. Error. The username has already been taken. Maana yake hili jina tayari linatumika, lina mtu, hivyo inabidi mimi nizidi kulitofautisha. Error, username format invalid. Maana hapa hivi inabidi nifute, niandike hivi tuseme 20, alafu na register. Hiyo hapo register successful. Kwa maana hapa hivi watanitumia email, please verify your email. Kuna kodi watanitumia katika email yangu ambapo inabidi niende nikaichukue nije kuiweka hapo ili ni verify email yangu. Nitaenda kwenye Gmail yangu kuichukua hiyo kodi. Gmail hii hapa. Ukishafika huku utabonyeza hapa juu, hapa juu upande wa kushoto juu, utapabonyeza hapo, itakuleta hapa. Utapabonyeza kisha ukibonyeza inakuja hivi, utabonyeza hili neno all inboxes, utabonyeza all inboxes, itaload hapo. Hii hapa naikuta FMC Pay, naingia hapo. Kodi yangu ni hii hapa, hii hapa 85 39 72. Ndio ni copy hiyo na copy, kisha narudi kule kule, narudi hapa kuipaste hapo hivyo, naipaste, kisha naandika, nabonyeza verify email. Maana hapa hivyo itaload verify you are human, this may take a few seconds. Ina verify kama kweli ni binadamu, ina verify hapo, ikikamilika itasema. Sasa ukishajisajili, sio kwamba ukishajisajili hivi tu ndio utakuwa umeshapata coin, hapana. Inabidi uka download app yao Play Store ndio uje kulogin ili ufanye KYC. Ukishafanya KYC ndio unapewa coin hizo. Sasa ili kupata, ukishajisajili hivi, hakikisha unatunza password zako ulizojisajilia, username yako pamoja na email yako. Wakati wa kulogin wanahitaji username, hivyo utakuja Play Store. Play Store. Utakuja Play Store, ipo wapi Play Store? Play Store. Utakuja Play Store. Ukishaingia Play Store utakuja kwenye search bar, utabonyeza, utaandika FMC Pay. FMC Pay Exchange. Hii hapa imekuja FMC Pay Exchange. Kisha unaandika kama hivi, itakuja hii yenyewe FMC Pay Exchange. Sasa yenyewe ni hii hapa, hii hapa, hii Inabidi uidownload, ila mimi nimeshai download hivyo nitafanya tu ku open. Sasa ukisha open kwa mara ya kwanza, mimi hapa ime login moja kwa moja, maana yake tayari nilisha login kwa sababu na account. Itakwambia verify now, maana yake hapa hivi inabidi uverify account yako, na tuna verify account kwa kutumia kitambulisho cha NIDA, kitambulisho cha mpiga kura, leseni ya udereva pamoja na passport ya kusafiria. Utabonyeza verify now. Isipokuja neno verify now hapa hivi, mfano ikaja hivi, utakuja eneo hili hapa lilipochorwa kichwa cha mtu hapa juu upande wa kushoto, kichwa cha mtu utapabonyeza hapo, itakuleta hapa. Unaliona hili eneo hili, utabonyeza hapo, itakuja huku, utabonyeza hili eneo hili lililoandika ni verified, utabonyeza huu mshale huku, itakuleta huku hapa identity verification hapa hivi, utapabonyeza. Imegoma kwa hapa, ngoja tuende kwa huku. Kwa hapo ikigoma, utabonyeza tu hapa hivi, hapa verify now utapabonyeza, itakuja huku, utaandika verify now, utachagua hapo ID card. Kwenye ID card hapa hivi anachagua yule mtu anayetumia kitambulisho cha NIDA au kitambulisho cha mpiga kura, utabonyeza hapo ID card. Yule anayetumia passport atabonyeza hapo alipoandika passport. Yule anayetumia leseni ya udereva atabonyeza hapo alipoandika driver license. Itakuwa hivyo, kisha baada hapo utabonyeza continue. Continue hapo hivyo utakuja kujaza hapa, utajaza kwenye country origin, utajaza nchi yako, itakuja yenyewe, utachagua nchi yako, nchi uliopo. Ukimaliza hapo kwenye name hapa, first name utaandika jina lako la kwanza ambalo lipo kwenye kitambulisho chako, usikosee herufi hata moja. Last name and middle name utaandika hapa jina lako la mwisho. Birthday utabonyeza hapa hivi, utachagua tarehe, mwezi na mwaka wako uliozaliwa kama ilivyokuwa kwenye kitambulisho. Card number utaandika namba yako. Kwa mtu anayetumia kitambulisho cha NIDA ataandika namba ya NIDA. Kwa mtu anayetumia kitambulisho cha mpiga kura ataandika namba yake ya kadi ya mpiga kura. Namba kitambulisho cha udereva hivyo hivyo, na passport. City utachagua city yako hapo, utaandika mkoa uliopo. Hapa kwenye district utaandika wilaya uliopo. Halafu address unaweza ukaandika mtaa uliopo. Halafu expire hapo hivyo, kama kitambulisho chako hakina expire date utaandika 2040 tu. Alafu ukishabonyeza hapo utabonyeza confirm. Ukisha confirm itakupeleka kwenye ukurasa, inabidi upige picha kitambulisho chako cha NIDA mbele na nyuma. Ukishapiga picha utabonyeza tena continue. Hakikisha picha inaonekana, maandishi yanaonekana vizuri. Ukishabonyeza continue, kitakachofuata kuna sehemu itakupeleka, itabonyeza tena continue. Ukishaenda huko itabidi utafute sehemu yenye mwanga mzuri ujipige picha sura yako vizuri kabisa ionekane, itakuwa imekamilika. Kisha utasubiria review. Ikishakamilika review, basi hapo hivyo ndo utapokea tokeni zako 1000, ambapo pia ukitaka kupata coin zaidi itabidi ualike watu, ambapo kualika watu utakuja sehemu hii hapa ili kualika watu ili upate zawadi, na kila mtu utapata zawadi ya coin ukialika mtu pale atakapofanya KYC na akapasi, ndio utapata coin. Utakuja hapa sehemu aliyochora kama mtu hapa juu, utapabonyeza hapa hivi, utapabonyeza itakuleta hapa. Utakuja hapa ulipoandika referral hapa utabonyeza. Ikishafika hapa, ili kualika mtu utabonyeza ili neno hapa hivi copy. Copy referral code yako ndio hii hapa, hizi namba hizi ndio referral code yako, link ni hii hapo, utabonyeza, utamtumia mtu unayetaka kumwalika. Hapo kazi itakuwa imeisha, yeye atapokea coin 1000 na wewe 1000. Ni hivyo katika FMC Pay.